Tumekumbwa na janga la magonjwa ambao watu wako affected ni watu 12. Wengine wametibiwa, at least wana recover, wengine bado wako serious. Ndio hao mnaona ambulance zinachukua kupeleka hospitali. Ni uchungu wakati mtu anatoa mtu anapeleka hosi, anaambiwa lazima uwe na SHA, ili hali kwake kwenye anatoka haezi kuafford kujiandikisha kwa SHA.
Kwa sasa hatujajua kiini cha magonjwa haya, lakini madaktari wangu wanafanya kazi kuchunguza ili waweze kujua kama kuna outbreak yoyote ya magonjwa katika eneo hili ama ni magonjwa tu ya kawaida ambayo ililemea watu wetu.
Hata mimi wiki jana nilikuwa na watoto wajukuu wangu watatu, wote walikuwa wagonjwa sana. Hawakukuwa wakisimama, hawakukuwa wanakula, walikuwa wanatapika. Nikienda kwa usi wananiambia lazima niende nitafute hiyo kitu yao SHA, na mimi sina pesa. Nivumilia tu na watoto kwa nyumba, lakini Mungu alisaidia wakaamuka. Hata saa hii hawana nguvu, nao ni vichukuu, na mimi mama yao watoto aliwaga, niko tu nao mimi shosho. Nikashindwa nitafanya nini. Halafu kwenye tumekaa, heri yenye tumekaa hatuna maji, hatuna stima, tunasumbukana tu. Hata manyumba yenyewe ukiangalia ni mvua tu ndiyo inanyesha ndani yake. Hata mzee hafanyi kazi, mimi sina mahali nitaenda. Sasa hiyo SHA nitapataje hiyo pesa yenye mnataka 6,000 kila mwezi ndio nilipe?